Tukio lilikuwaje mpaka sasa mnaja kubaini kwamba mwili wa mtoto wenu umepatikana?
Okay, ilikuwa siku ya Jumatatu saa 1 jioni, mwanangu amekuja nyumbani kwa ajili ya kuja kukoga, na alikuja ndani akanisalimia. Baada ya hapo alipigiwa simu, ila sikujua amepigiwa simu na mteja gani, sikutaka kumhoji. Akaondoka, nikajua ameenda kwenye shughuli zake. Lakini kawaida yake majira ya saa 3 au saa 2 lazima awe amerudisha pikipiki ndani. Ilipofika saa 5 usiku mimi nikaona kwamba muda wangu wa kulala umefika, nikaingia ndani, nikaacha mlango wake wa kuingiza pikipiki ndani ili akifika aingize pikipiki. Lakini mpaka alfajiri, huwa ni kawaida yangu saa 11, kwa sababu yeye anakaa chumba cha nje, saa 11 lazima nifungue ule mlango ili atoe nini pikipiki kwa ajili ya usafiri. Na kwenda kufungua mlango sikukuta pikipiki, nikajua imetakuwa ameshatoa muda mrefu. Kuanzia jana ndio tukabaini kwamba huyu sio kawaida yake, akienda mbali lazima aage kwamba baba anakwenda sehemu nitakaa siku 3 au siku 2, nakwenda sehemu fulani. Ikabidi nilikuwa niko kazini, mke wangu akanipigia simu saa 8 ndio tukaanza itifaki ya kwenda kituo cha polisi. Kwenda kituo cha polisi pale wakasema basi mje jioni kwa ajili ya kuangalia kwenye watu wanaopewa chakula kule lock up, kwa sababu humu jina lake halimo. Kweli saa 12 saa 1 wamefungua lock up, tukaangalia mazingira ya lock up, mtoto hayupo. Wakasema tunawapa masaa 24, kesho jioni mje. Mtakapokuja ndani ya masaa 24 ambao ni leo, kama mtakuwa hajarudi ndio tuanze mfungue faili tuanze kumtafuta. Kweli asubuhi tumeamka tukaona pana bodaboda wenzake, tukaona kwamba namba yake tunayo, yule alimpigia simu kwa mara ya mwisho, basi twende tukaitriki kule kituo cha polisi tujue jina lake la mwisho ni nani aliyempigia simu kumuita kama mteja. Kweli tumeenda asubuhi, tumeshirikiana na mabodaboda wenzake mpaka kituo cha polisi. Baada ya kufika kituo cha polisi pale, yule mkuu wa kituo akasema nendeni hospitali. Mkifika hospitali angalieni kwanza vyumba vya majeruhi, mkimkosa nendeni mochwari wafungulie muangalie. Na kweli mochwari tumefika, wametufungulia, hakuna mwili wake. Tukaenda kule mkoani tumefika na kwenyewe wametuangalizia vyumba vyote, tuko na dokta tunatembea naye kila chumba hadi chumba, hatukuona kitu. Baada ya kutoka hapo tukarudi tena mkoani huko kituo cha polisi huko juu. Kufika kule, kabla hatujaingia nani kwa mkuu wa kituo kumuelezea hali halisi ambayo tumeipata hospitali, tukapigiwa simu na watu wa kule Sitalike. Mabodaboda nao wana Sitalike wakapigia mwenyekiti wa huko, bwana, mtu wenu aliondoka na nguo gani? Tukamwambia mke wake huyu hapa. Akasema aliondoka na traki nyekundu. Ondoka na traki nyekundu, basi aliondoka na traki nyekundu ndio yeye huyu hapa ni marehemu. Basi ndio tukabidi turudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani ndio baadaye tena mkuu wa kituo akatupigia simu kwamba tunakuja na mwili wa marehemu muda si mrefu. Kwa hiyo tangulieni mochwari ili mje msadiki mwili wa marehemu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wajomba zake wako hospitali na sasa bado mwili hujafika. Aidha kama unafanywa postmortem siwezi nikafahamu. Ina maana ndio tunasubiri waje kutoa jibu kwamba ndiye au siye.
Sasa pengine marehemu alikuwa anaitwa nani na ni mtoto wako wangapi?
Ni mtoto wangu wa kwanza. Kwangu mimi ni mtoto wangu wa kwanza, lakini kwa mke wangu naweza kusema ni mtoto wangu wa pili kwa kuzaliwa, na ana miaka 23, sababu alizaliwa 2001.
Anaitwa nani?
Anaitwa Marco Geoffrey.
Kwa upande wa mke wake ameacha mtoto. Tumesema ana mke wake na mtoto.
Mke wake hana mtoto. Ndio amemchukua muda si mrefu, na kama miezi 3 toka amechukuana tu hapo.
Sawa.
Tunashukuru.
Naitwa Charles Godfrey Mbogo, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mwangaza.
Sasa unaweza kutueleza mkani?
Jana tarehe 24 muda wa mchana saa 8 nilikuwa kwenye mzunguko kwenye mtaa wangu, lakini baada ya kufika kwenye eneo la nyumbani kwao na huyu marehemu nikakuta kuna watu wengi wanalia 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 lia. Sikupata jibu la haraka haraka, nikawa nimesogea karibu pale. Niliposogea karibu pale nikamkuta mwenyekiti wa kijiwe cha bodaboda ambao ndio mwenyekiti wao. Nikamuuliza vipi? Akasema bwana, kuna Tukio limetokea hapa, mwenzetu China ameuawa. Kauawa wapi? Kwa sababu ameuawa maeneo ya Sitarike huko. Sasa ilikuwaje? Akaniambia kwamba alichukuliwa na wateja toka Jumatatu usiku, lakini matokeo yake hakuweza kuonekana mpaka taarifa za leo mchana kwamba amefanyaje, ameuawa. Basi tukawa tumeanza shughuli za maandalizi ya kuweka msiba hapo hiyo jana tarehe 24. Mimi China huyu kijana nimemfahamu bado akiwa mdogo sana. Ni kijana ambayo kwa kweli alikuwa ni mpole, mwaminifu, na kwa kweli sisi kama wanamtaa wa Mwangaza, mimi mwenyewe binafsi mwenyekiti wa mtaa nimeumia sana kwa tukio hili alilofanyiwa huyu kijana. Na nichukue nafasi hii kwa wakati mwingine kuomba wananchi wetu na mitaa yetu hii wanapopokea wageni basi watoe taarifa kwa uongozi wa serikali ya mtaa, sababu wahalifu ndio wao wao wageni ambao tunakuwa tunafanya nini, tunawakaribisha kwenye nyumba zetu. Lakini kingine niombe tu vyombo vya usalama vifanye uchunguzi wa kutosha ili watu hao waliofanya kitendo cha uovu wabainike, basi wachukuliwe hatua za kisheria.
Sawa.
Karibu.
Ndugu mtangazaji, mwandishi wetu wa habari, karibu sana mtaani kwetu Makanyagio. Najua mmekuja kwa ajili ya zoezi zima la maafa ya mdogo wetu China Geoffrey ambaye jina lake halisi ni Michael Geoffrey. Mimi ni mwenyekiti wake wa kituo husika alichokuwa akipaki usafiri wake wa aina ya pikipiki, kwa maana kwamba usafiri wa magurudumu mawili. Kwa hiyo akawa ameingia kwenye zoezi la kutafuta pikipiki na akawa amepata pikipiki aina ya hizi nini tunaita hizi nini hizi boxer. Akawa amepata pikipiki boxer, lakini namba yake nimesahau kidogo, ya plate namba yake. Alipata boxer ambayo ilikuwa bado iko kwenye kiwango kizuri. Wakawa wamekubaliana na huyo bwana kwa ajili ya kuingia naye mkataba, huyo mwenye boxer waliingia naye mkataba na ile boxer walikubaliana miezi 8. Kwa hiyo akawa anakimbizana na mkataba wake na hiyo boxer kwa kipindi hiki chote cha mpaka umauti unapokuja kumkuta.
Sawa, unaweza kutueleza mara ya mwisho anaonekana kijiweni ilikuwa siku gani na ilikuwaje mpaka nyinyi mnaja kupokea taarifa, mnafuatilia mpaka imefika hatua hii ya siku ya leo?
Ndugu mwandishi wa habari, leo ni juma ngapi? Nafikiri ilikuwa ni tarehe 22.
Jumatano. Leo Alhamisi.
Ilikuwa ni siku ya tarehe 22. Tarehe 22 ninavyofahamu mimi ilikuwa ni juma ngapi? Nahisi kama ilikuwa ni Jumanne.
Jumatatu.
Yes, nafikiri ni kitu ilikuwa ni tarehe 22 siku ya Jumanne. Tuliamka wote kwa pamoja tukakutana kijiweni kama kawaida yetu na shughuli zetu za kama maafisa usafishaji mtaa huu wa Makanyagio. Tukakutana pale kijiweni na mimi mwenyekiti wao nikiwepo pamoja nao, na tukaendelea kufanya shughuli zetu tukiwa pamoja na China, na mpaka ilifika mida ya mchana tukawa tumeagiza chakula kwa mama mmoja atuletee. Nikawa nataniana naye nikamwambia, sasa we mdogo wangu China, mbona uagizi chakula bwana? Akaniambia, brother, mimi nitaenda kula nyumbani. Nikamwambia sawa, hakuna shida, lakini mimi kwa haraka haraka hakuweza kunifahamisha kwamba bwana brother, mimi sasa hivi nina mke naishi naye pale nyumbani. Kwa hiyo tukawa tumefanya shughuli zetu kwa pamoja mpaka ikafika jioni. Ilipofika jioni kwenye mida ya saa 11 nilimwomba pikipiki yake mimi kama mwenyekiti wake, kwa sababu pikipiki yangu ilikuwa imechukuliwa na fundi mmoja anaitwa Saidi, aliiazima kwamba ameenda kwenye shughuli zake. Kwa hiyo nikawa nimepigia simu na abiria wangu, nikamwambia China, naomba pikipiki yako. Nikachukua abiria wangu nirudi nije nikuletee keshi yako. Kwa kweli alinipa pikipiki yake nikaondoka nayo na nikaenda nayo mpaka kule quarters, nikamaliza mizunguko yangu na yule bosi wangu, nikarudi. Nilipofika pale kijiweni nilikuwa nimemwachia nguo zangu fana nishikia, akaniambia brother, nguo zako hizi hapa za nilizotoka nazo dukani. Nikamwambia sawa, nipatie. Nikamkabidhi shilingi 2000, nikamwambia nakushukuru sana, shilingi 2000 yako hii mdogo wangu, ila nisamee China, nimechelewa kidogo. Akaniambia mwenyekiti wangu haina shida. Kwa hiyo nikawa nimemkabidhi pikipiki yake. Baada ya kumkabidhi mimi nikachukua zile nguo nikawa nimesogea pembeni ya kijiwe chetu pale, kuna jamaa mmoja ni fundi pikipiki anaitwa George, huwa kuna mabao pale, huwa tunachezaga bao. Kwa hiyo mimi nikawa nimetoka kijiweni nikawa nimesogea pale kwenye bao kwa wale wenzangu wanaocheza bao, kwa maana kwamba nikawa naangalia bao huku nasubiri pikipiki yangu irudi ili niendelee na shughuli zangu za bodaboda na wadogo zangu ambao pamoja na huyu marehemu. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nilipomkabidhi nikawa niko pale, lakini nikawacha wao kijiweni. Wamefanya fanya ile kazi pale kijiweni kwa ule muda. Ilipofika majira ya saa moja moja, kwenye majira ya saa moja moja mimi nikawa nimepigiwa simu na mke wangu nyumbani kule Mshanwe.
Mke wangu mimi alikuwa ni mjamzito. Akaniambia bwana, mimi ujauzito wangu umeshachachamaa, naomba unifuate haraka, njoo nichukue. Nikamwambia bwana, pikipiki yangu nimetoa. Akaniambia sasa wewe ni mpumbavu. Nikamwambia basi ngoja nitafute pikipiki nichukue. Kwa kweli nilivyoangalia pale kijiweni kwangu nikaona vijana wangu wote hawapo, wametawanyika. Unaona? Ndio muda ambao hata China na yeye alikuwa ameshatawanyika. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikawa nimezima pikipiki sehemu nyingine, nikawa nimeenda nimemchukua mke wangu nikampeleka hospitali, nimeenda kumpaki hospitali. Nikiwa niko kule hospitali nilipigiwa simu. Nilipigiwa simu na mama yake mzazi na shemeji yake hapa nyumbani. Wakaniambia tumekuja kijiweni kwako tunamuulizia China.
Ilikuwa majira ya saa ngapi?
Wakati huo ilikuwa majira tayari ameshaenda kwenye saa tatu. Kwenye saa tatu na kitu. Wakaniambia tunakuuliza tumekuja kijiweni hapa tulikuwa tunamuulizia nani China.
Jikaze, jikaze kaka. Pole pole, jikaze kaka.
Basi mimi nikaambia mimi sipo, niko huko hospitali. Lakini China yuko hapo, mimi na imani kabisa mtamuona atarudi. Kama aliondoka ameenda polini atarudi. Lakini haina shida, kuna katibu wangu wa kijiwe ambaye yuko hapo, ngoja nimtume aje hapo nyumbani ili muwe naye, ili muweze kuonana naye, mjaribu kujua kwamba awaulize na wenzetu ambao wa kijiweni tuliokuwa tuko pamoja pale kama combine moja. Kwa sababu si kijiweni kwetu tuko kama watu 10 pamoja na marehemu. Tulikuwa tuko 10, wenzetu wawili washaondoka wamebadilisha kazi. Kwa hiyo basi nikaambia ngoja nimratibu katibu wangu aje aongee na nyinyi. Kwa hiyo katibu wangu alienda akazungumza na wazazi wake, lakini zeni pia alichukua simu naye katibu akanipigia akaniambia, brother, China anaonekana amekwenda sehemu, lakini mpaka sasa saa 4 anaonekana hajarudi na simu yake haipatikani. Kwa hiyo ndugu zake hapo wazazi wake wanajiuliza kwamba huyu mtu amepotea wapi na sio kawaida yake ya kurudi nyumbani kwao mida hiyo. Nikamwambia bwana mdogo, nikamwambia basi wewe waondoe hofu wazazi wake. Waambie kazi yetu sisi ni ngumu. Unaweza ukatoka ukaenda kijiji cha mbali, kule unakokwenda kunawezekana network ikawa haipo. Na kwa sababu huyu bwana mdogo alikuwa na kasimu kadogo, otherwise huenda kakaa kamezima charge. Kwa hiyo waambie wawe na subira, tutayatenda haya maswala kesho pakisha kucha kama atakuwa usiku wote hajarudi. Lakini kiukweli mpaka asubuhi yake hakuweza kuonekana. Nikaja nako mpaka hapa kwao na kina China. Nikamkuta mama yake na shemeji yake na mke wake na China. Yule mama alikuwa yuko na tafrani sana akiwa anaonekana kutaka kulia na nini, nikamwambia mama kuwa na subira, huyu bwana mdogo hajapotea.
Pole pole, jikaze kaka, jikaze. Jikaze, pole.
Nikumaanisha habari. Kwa kifupi, baada ya hapo kaanza kumtafuta yule dogo mpaka jana mimi nikaa niko hospitali, lakini nikaambia vijana wenzangu endeni kumtafuta, wakamwambia na polisi waende mochwari wakamtafuta wakamwangalia, walimkosa.
Jikaze.
Lakini mimi nikaa nimetoka hospitali nikaambiwa wakati huo wenyewe wameenda kwenye mochwari ya kule hospitali ya rufaa kule Rungwa. Ikabidi mimi nitoke hapa na pikipiki yangu moja kwa moja nikaenda mpaka Rungwa, kwenda kule Rungwa tukamkosa dogo, tukaambiwa na jeshi la polisi waende polisi mkoani. Tulivyoenda kule mkoani, tulifika pale mkoani hatujaanza hata kuonana na mkuu wa kituo, akatupigia katibu wetu, akampigia bodaboda mwenzangu niliokuwa naye, akamuuliza akamwambia huyu kijana ameonekana yuko huku Maji Moto, amevaa nguo za aina gani? Katibu ni huyu hapa. Nikamwambia katibu, huyu kijana kweli alikuwa amevaa nguo ya traki nyekundu. Katibu akatuambia bwana, yule kijana ni kweli China ndo yeye amekutwa amekufa kwenye hilo eneo la jiwe la ng'ombe, sijui jiwe la simba, sijui mimi sikujui huko. Kwa hiyo katibu akatuambia bwana, yule dogo bwana, mwenyekiti wangu, yule dogo bwana amefariki tukiwa na mama yake na baba yake tukiwa wote kule mkoani. Kwa hiyo mimi ikabidi nichukue taarifa ya haraka, ikabidi niwafahamishe baba yake na mama yake na mke wake tukiwa wote tuko kule mkoani. Nikamwambia jamani, China ameonekana ameokotwa huko akiwa tayari ameshakufa. Kwa hiyo kilio tukakianzia kule mkoani, ndugu mwandishi wa habari. Kwa hiyo tumetoka kule sasa na kilio na katibu wetu tukawa tumekileta mpaka hapa nyumbani. Lakini baada ya kufika hapa nyumbani tukaendelea kuratibu mambo, tukasema hapana, hatukujiridhisha. Tukasema tutoke hapa tusubiri mpaka mwili watuletee jeshi la polisi mochwari tumuone kwamba ni yeye kweli au otherwise, maana traki nyekundu ziko nyingi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.